Kama mfanyabiashara, kuna wakati ambao ni unahitaji kuweza kufanya matangazo kwa lengo la kuweza kuuza bidhaa yako, lakini unajikuta hauna budget ya kuweza kufanya matangazo kwenye mtandao wa Facebook, wa Instagram, na unajiuliza ni mbinu gani ambazo unaweza ukazitumia mwisho wa siku kuweza kusaidia kwenye kuweza kuuza hizi bidhaa zako au huduma ambayo ni unayo. Sasa kwenye somo la siku ya leo, ningependa niweze kukuonesha baadhi ya vitu au mbinu ambazo unaweza ukazitumia sana sana kama hauna budget ya kuweza kufanya matangazo kwenye Instagram au kwenye Facebook. Na kwa asilimia kubwa nikwambie tu, wewe kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali unataka wateja kwenye biashara yako, lakini hauko tayari kuweza kuwekeza muda wako, nguvu zako, pesa na akili yako, basi hata kama ukipewa mbinu ambazo ni za bure bado haziwezi kukusaidia, kwa sababu kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wafanyabiashara ambao wana uchu mkubwa sana wa kuweza kupata wateja, lakini hawako tayari kuweza kuwekeza akili zao, nguvu zao, akili zao, hata pesa kidogo ya kuweza kufanyia kazi ile mbinu ambazo unafundishwa, hata kama ni za bure. Kwa sababu kuna wakati inahitaji tu uweze kuwekeza BANDO, lakini unakuta mtu bado ana visingizio vya kutokuwa na BANDO. Kuna wakati unabidi uweze kufikiri kidogo tu na kuweza kujiongeza kwa kile ambacho unafundishwa, lakini bado hauko tayari, aona kama unapoteza muda. Sasa kama uko tayari kuweza kuwekeza vitu hivyo, video inaweza isiwe na kuhusu sana, unaweza kuendelea na majukumu yako mengine ili mwisho wa siku usije ukapoteza muda wako hapa. Lakini unapoenda kwenye mtandao wa Instagram, ukifungua kwenye akaunti yako, kuna sehemu kwa chini kabisa ambayo imeandikwa Marketplace. Hii ni baada ya hii sehemu, kuna home huku chini, home, videos, friends, lakini kuna hii ya blue ambayo imeandikwa pia ni Marketplace. Sasa sehemu ya Marketplace ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa wafanyabiashara kuweza kutumia, kwa sababu inaweza ikakusaidia sana zaidi ya unavyodhani kwenye kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo kwenye biashara yako. Lakini vile vile ni sehemu ambayo of course Facebook wameitengeneza kwa lengo la kuweza kusaidia, tuseme ni soko la Facebook, yani kwa lugha rahisi zaidi ni soko la Facebook ambalo la kusaidia wewe mtumiaji wa Facebook kuweza kuuza au kununua bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Unaweza ukauza huduma au bidhaa uliokuwa nayo, unaweza ukanunua bidhaa au huduma fulani ambayo unahitaji. Na mara nyingi kuna watu wengi sana wanapata deals nzuri sana kupitia kwenye marketplace. Ni vitu mbalimbali hapa vinauzwa na utaamua kuweza kusearch vitu unavihitaji, lakini ukiwa mkoa gani au unataka kuweza kununua kitu fulani kutoka mkoa gani, au unataka kuweza kuuza kitu chako kwa watu wa mkoa gani sana sana. Mfano angalia hapa Today Picks, hizi ni Dar es Salaam. Hizi ni bidhaa ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukachange location kwa kuzingatia unataka bidhaa fulani kutoka mkoa gani, au wewe uko mkoa gani unahitaji bidhaa gani. Vitu kama inabidi uweze kuangalia sana sana. Kwa marketplace ni sehemu ambayo ni nzuri sana na inakuwa na category mbalimbali hapa za kuweza kununua au kuweza kuuza. Sasa mara nyingi mimi nimeshatumia marketplace na ni sehemu ambayo watu wengi hawaitumia, wafanyabiashara wengi hawaitumia, lakini ni sehemu ambayo ni essential sana na ni potential sana kuweza kusaidia kwenye kuuza bidhaa au huduma yako uliokuwa nayo, tena kwa wepesi sana. Kwa sababu try to imagine, tuchukulie mfano unataka kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Twende kwenye sehemu ya kuweza kusell. Kuna hii sehemu ambayo anakuambia unaenda kwenye sehemu ya kusell hapa, ukibonyeza wanakuambia create listing. Sasa kwenye hii sehemu ya kuweza ku create listing ndio sehemu ambayo ni inakusaidia kuweza kuweka, tuseme ni picha ya bidhaa yako pale, kuweza kuweka picha ya bidhaa yako ambayo unataka kuweza kuiuza. Mfano unachagua either ni items, vehicles, usafiri, au ni bidhaa fulani ya kawaida, au ni property for sale or rent. Inawezekana ikawa ni nyumba, inawezekana ikawa ni unataka kuweza kupangisha na kadhalika, unataka kuweza kuuza. Hii ni sehemu ya properties for sale. Vehicles ni vyombo vya moto kwa asilimia kubwa. Items kama furnitures, simu na kadhalika. Hii ni sehemu ya items. Kutuja tubonyeze kwenye sehemu ya items hapa, ambapo ukibonyeza kwenye ile eneo itategemea na kile ambacho unakiuza. Unakutana na hii sehemu ya kuweka picha, of course unasema add photo. Kuna sehemu ya kuweza kuweka title. Title hii ni sehemu ya kuweza kuweka ni jina la ile bidhaa ambayo unataka kuweza kuiuza. Kuna sehemu ya kuweza kuweka bei, hii ni sehemu ya kuweza kuweka bei. Na kuna hii sehemu hapa condition, kile ambacho unataka kuweza kukiuza kina hali ya namna gani, ni kipya kabisa, ni used like new, used goods, used alafu ni fair. Utaangalia hapa wewe kwamba kile ambacho unataka kuweza kukiuza kiko kwenye hali ya namna gani, alafu utachagua hapa. Used like new ni kwamba imetumika lakini bado ni mpya, ni kama bado mpya tu. Used but good lakini imetumika lakini bado ni nzuri, inafanya kazi. Used but fair lakini unaona kwamba okay, hii kitu kimetumika lakini bado mtu unaweza akakitumia akafaidika nacho. The same applies pia kwenye sema description ni sehemu ambayo unatoa maelezo ya ile bidhaa huduma ulikuwa nayo. Kuna sehemu ya location, wewe upo wapi ambapo unauza ile bidhaa? Kwa sababu kwenye sehemu ya marketplace ni sehemu pia ambayo location yako inasaidia kwa watu kuweza kukupata kwa wepesi zaidi. Labda mfano mimi niko Mwanza na nahitaji labda bidhaa fulani kwa watu ambao wako Mwanza. Kwa nikienda kwenye marketplace nika search na nika indicate location ya bidhaa ambayo nahitaji niweze kuinunua labda kutoka sehemu fulani, itanionyesha hapa. Kwa hiyo maana ni muhimu sana kuweza kuweka location ya eneo ambalo upo. Lakini pia Sehemu ambayo ni muhimu zaidi na naweza nikasema ni upendeleo kwenye marketplace. Kuna sehemu inaandikwa ni more listing option. Umeona? Sehemu ya more list option. Hii ni sehemu ambayo Facebook wamekupa option ya kuweza kushare kwenye magroup 20. Yaani kuweza kupromote ile list yako ya bidhaa ambayo unataka kuweza kuuza kwenye magroup ambayo ni 20 kwenye Facebook. Sasa haya magroup lazima uweze kuwa umesha join. Na mimi kitu cha msingi sana sana ambacho nakusisitiza kuweza kukizingatia, zingatia sana kuweza kujua kwenye magroup ambayo ni public na at least yana members wengi, at least members 10,000 au tuseme ni chini kabisa kama ni 5,000, kuseme ni 5,000 kwa kwenda juu. Kuna wengine wanasema ni 1,000, lakini at least nenda kwenye 5,000 kwenda juu. Lakini zingatia group liweze kuwa ni public, kwamba ile post ukipost basi iweze kuwa ni rahisi kwa watu kuweza kuiona, kwa sababu kwenye private group ambayo inakuwa ni private, ni lazima yule admin aweze kukupa ruhusa au aweze kuallow ile post yako kuweza kwenda hewani, kuweza kuonekana kwenye ile group na members walio kwenye group. Kwa hiyo ili uweze kupata hii option ya in list kwenye more places au kwenye magroup 20, jitahidi kuweza kujoin kwenye magroup kulingana na maeneo ambayo ungependa zaidi kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Labda mfano mimi Mwanza, kwa hiyo ukiangalia magroup yangu mengi ni Mwanza, kuna Singida pia. Kwa ni magroup ambayo nimeweza kuyaselect hapa kwa ajili ya kuweza kupromote bidhaa zangu mbalimbali au huduma zangu mbalimbali ambazo ninazo. Kwa hiyo jiunge kwenye yale magroup ambayo ni unataka kuweza kuuza ile bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Kama ni huko Dar es Salaam unataka kuweza kuuza bidhaa kwa watu wa Dar es Salaam, basi nenda kwenye sehemu ya kuweza kusearch. Mfano ukiingia kwenye account yako kawaida, kuna sehemu ya kuweza kusearch magrupu. Search ile magrupu itakuonesha pale. Search ile magrupu alafu join. Lakini zingatia, ngoja nikuoneshe kabisa ili sije ikawa ni maneno tu. Ukiingia kwenye account yako kawaida, ukiingia kwenye account yako kawaida sana sana kuna sehemu ya menu hapa. Njoo kwenye sehemu ya menu kwenye account yako, alafu nenda kwenye more, tafuta sehemu ya groups. Hii kwenye sehemu ya groups hapa. Ushatafuta sehemu ya groups, labda mfano ni Mwanza. Andika magroup, andika Mwanza, tutakuja magrupu mengi sana ya Mwanza hapa. Bonyeza magrupu yale, au unaweza kwenda kwenye discover. Kuna sehemu ya kudiscover hapa. Unaona kuna sehemu ya kudiscover hapa, unaweza kuona magrupu mbalimbali. Mimi napenda sana kutumia laptop kuweza kusearch magrupu na kuweza kufanyaje? Kuweza kujoin, kwa sababu huwa nazingatia pia lile group ambayo nataka niweze kujoin kwa siku ni post ngapi ambazo zinawekwa. Unaweza kukuta kuna group ambayo utaweza kujoin alafu kwa mwezi post ni 2. Kwa hiyo inaonyesha group ambalo inawezekana haliko, ni haliko active, so inawezekana ni halipo active. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuweza kunufaika nalo, lakini yale magrupu ambayo unakuta yako active kwa siku labda ni post 10 plus, inaonyesha ile activeness yake kwenye hayo magrupu. Nishauza vitu vyangu vingi sana ambavyo ni used kwenye marketplace, lakini kupitia ni account yangu nyingine ya Facebook. Kwa hiyo angalia yale magrupu ambayo unahitaji, lakini sometimes pia unaweza ukaamua kuweza kusearch kabisa magrupu ambayo unayataka. Hapa unaweza for you ni wana suggest, manage ni group lako ambalo unalimanage ambalo unalo, your groups ni yale ambayo umeweza kujoin magrupu mbalimbali, na unaweza ukasearch pia. Discover ni yale magrupu ambayo yanakuwa suggested kwako kwa kuzingatia profile yako inasemaje, au kwa kuzingatia una search vitu vya namna gani, and then una suggest au magrupu mbalimbali. Kwa hiyo hapo unaweza ukaamua kuweza kusearch magrupu mbalimbali. Labda mfano Dar es Salaam, nitaandika Dar es Salaam, nitaangalia zile group ambazo zinakuja hizi hapa Dar es Salaam. Kwa naletea groups, cha msingi nimekwambia zingatia group liweze kuwa ni public, members angalau ianze 5,000 chini kabisa 5,000 na kuendelea. Post kwa siku at least iweze kuwa ni 10 kwa 10 kwa siku. Umeona? Hiyo ndio vitu vya kuweza kuzingatia. Angalia hapa jina chini ya group kuna public, kuna members, kuna post a day. Na at least iweze kuwa ni 10 kwa 10 plus kwa siku. Au hata kama ni 5 sio mbaya. Lakini sio group la kuwa ni private, members ndio wengi lakini post unakuta ni chache. Hiyo inakuwa group ambalo inakuwa sio nzuri sana kwa wewe ambaye ni mfanya biashara unategemea kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Sasa hapa nimeweza kugusia lengo la kuweza kuuza bidhaa yako. Na kitu ambacho nimejifunza kwenye marketplace ili uweze kufanya vizuri, jitahidi sana kuweza kuwa na consistency ya kuweza kuposti. Sawa, kuwa na consistency ya kuweza kuposti. Labda mfano kama sasa hivi umeposti picha fulani kuhusiana na bidhaa yako, next time labda unaweza kurudia product ile lakini kwa picha nyingine. Alafu ukaenda ukailist tena kwenye zile kwenye yale magroups ambayo tayari umeshaweza kujoin. Ni moja kati ya platform ambayo ni nzuri sana. Na inaweza kukusaidia sana kuweza kuuza bidhaa au huduma yako endapo unajua kabisa kwamba bwana wewe hauna budget ya kuweza kufanya matangazo. Hii inakuhitaji uwe na BANDO tu. Ukishakuwa na BANDO inaweza kukusaidia sana kwenye kuweza kuuza bidhaa zako endapo utajua jinsi ya kuweza kutumia kwa kina zaidi. Leo ni unaweza kugusia hivi vitu, nenda kafanyie kazi, nenda kaingie, angalia marketplace kwa ujumla, start, angalia zile vitu vyake vyote, features zake zijifunze na kadhalika. Ushamaliza, anza kuitumia, itakusaidia sana kwenye Biashara ambayo unafanya kwenye kuuza bidhaa yako. Unaweza kuuza bidhaa hata kama ni kwa mikoa ya nje kabisa. As long as kama utakuwa ni vizuri kwenye kuweza kulist bidhaa yako, ukaiandikia description vizuri, ukaiandikia title vizuri, ukaweka price ambayo ni nzuri pia, au ukawa na mtindo wa kuweza ku release zile kuweza kulist mara kwa mara hiyo list ya bidhaa yako kwenye magroups ambayo umeweza kujoin, itakusaidia kwenye kuweza kuuza. Haijalishi ununuza labda ni nguo, haijalishi ununuza cosmetics, haijalishi uko kwenye network marketing business, haijalishi upo kwenye aina yote ya biashara. Hii ni sehemu ambayo inaweza kukusaidia bila kuweza kuingia cost ambazo ni kubwa zaidi, lakini ni lazima uweze kujifunza kwa usahihi namna kuweza kutumia marketplace. Na ni simple endapo ukiamua kuweza kuinvest muda kwenda YouTube uangalie kama hivyo ambao unajifunza hapa, au uweze kutafuta mwalimu ambaye atakuguide taratibu, kwa sababu tuko tofauti. Kuna mwingine anaweza kaelewa kwa haraka akijifunza mwenyewe, kuna mwingine ambaye lazima aweze kuwa na mtu nyuma ambaye anamuongoza kuweza kuelewa namna kuweza kufuata hatua kwa hatua kwenye kuelewa jambo fulani au kitu fulani kuhusiana na utendaji wake wa kazi. Kwa ni hayo tu ambayo niliona niweze kushiriki kwa siku ya leo. Kama utakuwa umejifunza kitu, sasa kuweza kufollow kama ni account unaona video kwenye account yangu, kama ni kwenye YouTube basi subscribe kwenye channel kuzidi kuweza kujifunza zaidi. Na kama utakuwa na swali lolote usiache kuweza kuliuliza chini ya comment ya video hii ambayo unaitazama.